Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu unaoona mbele yako unaitwa mdaula au mgoto au mdaa. Mti huu Wamasai wanafanya mswaki, lakini watu wa pwani pia wanafanya mswaki matawi yake, yani wanakata, baada ya hapo wanatafuna tafuna ndio wanapigia mswaki. Na mti huu bwana, ukiingia katika ulimi wako huwa unachonyota chonyota hivi, unawashawasha hivyo. Kwa hiyo kama unavyouona hapa, huu hapa. Leo tunazungumzia mwanamke ambaye ujauzito wake umeshafikia wakati, yani umeshatimiza miezi 9 au miezi 10, lakini hajaweza kujifungua, yani bado uchungu unashika na kuachia, ama mwingine haushiki kabisa, hausense kwamba huyu ni mjamzito, amefungwa, amefanyiwa mambo ya kishirikina, mambo ya Kiswahili, ama mwingine Mungu tu mwenyewe. Basi le cha kufanya ama ni majini. Unajua ukiwa na maruhani, majini, mnyama katika mwili, basi anaweza akakuletea vitimbwi mbalimbali. Kwa hiyo leo sasa tunazungumzia hivyo, njoo umchumie mizizi ya mti huu. Baada ya hapo mchemshie na yai la kuku na nazi, yani vyote utatia pamoja. Baada ya hapo vile vitu vikichemka, huyo mgonjwa wako utampa akiwa amesimama mlangoni au amekaa mlangoni akiwa anaangalia nje. Kwa hiyo wewe mtaalamu unaweza ukamfungua kwanza. Kama huwezi jinsi ya kufungua, basi nilishafundisha jinsi ya kumfungua mgonjwa katika YouTube channel yangu namba 1. Baada ya hapo sasa, ukishamfungua mgonjwa wako pale kwa kutumia kindu au miaa au milala, baada ya hapo ndio utampa anywe ujazo wa dawa hii kikombe kimoja. Akishamaliza hapo kunywa, kile yai utalikata na kisu katikati, kipande kimoja utampa ale yeye, kipande kimoja utampa ale muuguzi wake pale ambaye anayemuuguza, aidha mama yake, mama yake mkwe, ama hivyo, kutegemea nani anayemuuguza. Hata mume wake kama ndo muuguzaji atakula. Lile nazi atapasua mlangoni yeye mwenyewe kwamba mimi nimefungika, lakini naomba kuanzia leo hii nazi imefunga, lakini simfahamu aliyenifunga ni nani, basi mimi leo najifungua. Kwa hiyo atapasua ile nazi. Ile nazi akishapasua, wewe usiangalie kwamba imejifunika au imejifungua. Wewe unaangalia pale ni tayari nimeshamfungua. Basi mtu huyo kwa hakika atakuwa amepata nafuu kabisa. Lakini pale kwenye nazi zile inavyojifunua na kujifunika inaleta majibu kwamba alichokibeba ni nini. Lakini hayo alamu ya alam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sisi huwa mganga sio sisi, mganga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hivyo. Na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Lakini mdaa unatibu maradhi mengi katika mwili, ila leo nimeamua kusimamia hapo. Usisahau kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Lakini pia wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.